Vingi, na leo hii ni mwendelezo. Kwa hiyo nadhani kiungwana, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi kubwa anazozifanya. Lakini hii nini maana yake? Maana yake, wataalamu wenzangu, tuna deni kubwa sana sana kwa Watanzania, tuna deni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, tuna deni kubwa sana kwa taifa. Hivi vyote vilivyowekezwa vina gharama yake, vina thamani yake, lakini haina maana kabla ya uwekezaji huu watu walikuwa hawalimi, watu walikuwa hawafugi. Je, kwenye tathmini zetu kile kilichowekezwa na impact yake, kile ambacho kimeongezeka kwenye uzalishaji, je, vinaendana? Tukiwa watumishi wachache kama tulivyokuwa kabla hatujaongezewa hawa, uzalishaji wetu ulikuwaje? Tukiwa hatujapokea hizo pikipiki, hatujapokea hayo magari, uzalishaji wetu ulikuwaje? Na leo hii uzalishaji wetu ukoje? Sijui kama naeleweka, sijui. Bado tuna mahitaji makubwa yakiwemo haya mliyosema, nyumba na vitu vingine, si ndio? Lakini vyote hivyo vinapimika.
Kusanyiko hili leo ni matokeo ya juhudi zake katika kuhakikisha Kigoma inaendelea kujitosheleza kwa chakula na zaidi kuendelea kuwa chanzo cha chakula kwa mikoa mingine, lakini pia nchi ambazo zinatuzunguka. Kama walivyosema wataalamu, mpango wa serikali ni kuona na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ghala la chakula na hivyo kuwa fursa ya kulisha Afrika, lakini pia kuilisha dunia. Ndugu viongozi na wataalamu, sekta ya kilimo hususan ya mazao kama ilivyozungumzwa na mtaalamu aliyetangulia kuzungumza hapa ni muhimu sana katika uchumi wa mkoa wetu wa Kigoma kwa kuwa imebeba takriban asilimia 75 ya watu wetu wa Kigoma. Nafahamu kuwa tunazo sekta nyingine za uzalishaji kama vile mifugo, uvuvi na maliasili, na kwamba sekta zote hizi ni muhimu, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kilimo kina mchango mkubwa na wa kipekee na kwamba kinatuhakikishia uhai na afya kwa watu wote. Pamoja na mchango huo kuwa tegemeo kubwa, bado kilimo tunacholima katika mkoa wetu ni kilimo cha kujikimu. Ni dhamira ya serikali kufanya mageuzi makubwa yatakayowezesha kubadili sekta hii kutoka kilimo cha kujikimu tulichokizoea na kuwa kilimo cha kibiashara. Ndugu viongozi na wataalamu, ili kufanikisha mageuzi hayo, serikali imewekeza katika kuimarisha huduma za ugani ambapo utoaji wa vitendea kazi kimekuwa ni kipaumbele cha kwanza. Tumepokea taarifa hapa juu ya vitendea kazi ambavyo tayari tulikwisha kuvipokea zikiwemo pikipiki 130, lakini pia namna ambavyo serikali imeonyesha nia ya kuwagaia maafisa ugani wetu wote vishikwambi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu mbalimbali za wakulima wetu na mambo mbalimbali ikiwemo pembejeo, viuatilifu, lakini pia kuwezesha maafisa ugani hao kupata gumboots pamoja na raincoats, lakini pia kuona namna ambavyo changamoto ya makazi kwa maafisa ugani wetu inashughulikiwa. Mbali ya hapo, pia tumepata taarifa juu ya nyongeza ya maafisa wetu ili wakulima wetu waweze kufikiwa kwa wepesi zaidi. Katika hili lengo kubwa alilonalo Mheshimiwa Rais ni kuwagusa wale wakulima wa chini, na anaona njia pekee ya kuweza kuwagusa ni kuimarisha uwezo wa wataalamu, lakini pia vitendea kazi ambavyo wataalamu wetu wanavitumia. Leo nimepewa heshima ya kukabidhi magari Kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za kilimo upande wa mazao ngazi ya mkoa na halmashauri, ikiwa ni mwendelezo wa dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwa vitendo serikali anayoiongoza inatekeleza azma ya serikali ya kukuza kilimo cha Tanzania kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030.
Kwanza nakiri kupokea gari hili ambalo tunaenda kulitumia kwenye idara ya kilimo ufuatiliaji. Lakini la pili, kwa nafasi ya pekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho amekifanya, ametuongeza nguvu ya kuweza kufuatilia na kuwahudumia wakulima wake wa Buhigwe. Kwa namna ya pekee tumepokea maelekezo kutoka kwako na katibu tawala, utunzaji na matumizi ya gari yaweze kwenda kuwa sahihi kwa malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Tunamwomba Mheshimiwa Rais azidi kutukumbuka kwenye wakati mwingine na kwenye vifaa ambavyo tunaamini sisi vitatusaidia kuleta tija ya shughuli ambazo tunazifanya.
Tambulisha sisi kama maafisa kilimo ili ambapo tutakapokuwa tunafanya majukumu yetu wakulima waweze kututambua na tuweze kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Pia vitendea kazi vingine vilivyotolewa kama usafiri. Usafiri huo utatuwezesha maafisa kilimo kuwafikia wakulima kwa urahisi zaidi. Kwa sababu bila usafiri changamoto inakuwa kubwa kuwafikia wakulima wengi na kwa muda mfupi. Changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo, changamoto kubwa ni hasa kwa mfano usafiri ilikuwa ni vigumu sana kuwafikia wakulima wengi kwa wakati mfupi. Lakini tunapopata usafiri kama huo, kama tulivyofanikiwa kupata pikipiki, basi zile pikipiki zimetusaidia kufikia wakulima kwa urahisi zaidi, lakini hata haya magari yatamwezesha afisa kilimo wa halmashauri kuwazungukia wataalamu wote na kufuatilia shughuli zao za kila siku. Sasa.
Tunamshukuru Mungu tumepewa haya magwanda, yatakwenda kufanya kazi vizuri, yatatusaidia na gambuti. Tulikuwa tunatumia viatu vya kawaida vya nyumbani, lakini sasa hivi tumekuwa na magambuti. Na tunamshukuru Mungu tuna usafiri, tuna uwezo wa kufika mahali pale ambapo hatukuweza kufika.